Ah, ni aje bwana?
Haya, poa poa poa.
Unaendelea aje?
Mimi naendelea salama. Ni uchumi tu.
Hata mimi naendelea poa. Ndio kuingia ingia. Hata nimetokea hapa hivi. Ah, huyu jamaa siku hizi anafinya jaba.
Ai, acha tu. Ai, huyu mtu. Ah, lakini ni uchumi ya Ruto hii.
Sasa kama unaona haka kakitu kalikuwa ka 70.
Ai, acha tu. Hii yangu kalikuwa ya 100 bana.
Sasa ndio unaona kanaisha. Sasa nimetokea hiyo ka area. Sasa nikaona nilikuwa napita hivi, nilikuwa naelekea kwa ule jamaa alikuwa anaitwa nani?
Oh,
Ule Mwongera.
Mwongera, nimemjua.
Huyo sasa. Sasa ndo nikapita hapa nikakuona. Kaamua nikugotee gotee leo ulikuja kabisa. Sasa ndo nikaona acha tuchanchane hapa juu hata sijui kama ningemkuta ama alikuwa alienda ile kakasi yake.
Ah, yeye huyu anaweza kuwa alienda kitambo.
Ndio unajua ni mtu wa pilika pilika na hii maisha imekuwa ngumu.
Sasa wacha mimi nikwambie. Mimi nilienda kununua jaba. Ah, sasa mimi nimekuja mtu wangu, mimi nimekuja nimechoka. Ai babiri nimekuja nikatulia tulia hapo kwa base. Chana chana bana.
Sasa pia mimi nimetokea hapo hivyo. Nimejaribu kukaa na wale watu sasa, unajua wale watu ni wasumbufu sana.
Wale na wajua wale ni makumbavu.
Watu wa kusumbuana sana.
Sasa hebu nichapie story za huko.
Sasa sema jana nilienda kwa Mpeshi. Tulikuwa wanaume wangapi?
Watano.
Na alikuwa ni mimi. Nikaenda nikachana chana hapo. Nilikuwa nataka mimba.
Ati?
Mimba. Sasa nilikuwa nataka mimba. Nikaamua nichane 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 hadi mimba ifike hapa. Sasa
Ya, alafu ni mimba gani moja unaongelelea?
Usijali, hautaelewa lakini utaelewa tu. Sasa kuchana chana. Kama ndugu yangu. Badala mimba itokee, matako ikakuwa mrefu. Nakuambia matako ikakuwa mrefu.